Yes, baba, nadhani tunaendelea na zoezi. Team ya The Switch inabidi ije na yenyewe iko full hapa na barakoa na t-shirt izunguke iko chuma ambacho tumesema leo tuna kitambulisho kwa mara ya kwanza kwa Watanzania. Mchongo ni kwamba The Switch ndio show kali ya kijanja ambayo inasikilizwa na vijana na ndio show ambayo inaongoza kwa burudani Tanzania, lakini pia show hii imekuwa na mambo mengi ambayo inakuwa inawaburudisha vijana, inawaelimisha, lakini pia kuwapa michongo mbalimbali. Sasa timu ya The Switch inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana, ambapo kampeni hii inahusika kwenye Wasafi Media kwa maana ya Wasafi FM 88.9, Wasafi TV pamoja na YouTube Wasafi Media. Kampeni hii hapa itaenda kwa mwezi mzima, lakini pia itahusisha zaidi vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30 na ni wa Tanzania of course. Yes, kipindi cha The Switch kama nilivyoeleza, kipindi ambacho kinahusu kabisa vijana, kinakuja na kampeni kubwa. Kampeni hii itaenda kwa mwezi mzima, na ambapo hii kampeni itawalenga zaidi vijana wa Kitanzania wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana hawa ni wapenda burudani, vijana hawa ni wachakarikaji, vijana hawa ni vijana wenye ndoto. Tunaelewa kila kijana ana ndoto ya kuishi maisha mazuri. Tunaelewa kila kijana kuna maisha fulani hivi anatamani. So kupitia The Switch tunampa booster, tunamboost, tunambadilishia maisha moja kwa moja. Sio tu utatusikiliza alafu utasikiliza muziki utapata burudani, hell na. Utatusikiliza, tutakupa burudani, lakini pia tutakuinua kimaisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia vitu ambavyo tunavisema kwenye kipindi, lakini pia maisha yako ya moja kwa moja. Sasa The Switch tunakuja na kampeni. Kampeni hii naomba niitambulishe kwenu kwa mara ya kwanza, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kampeni hii inaitwa Teleza na Teza. I need some music right there. Teleza na Teza. Kampeni hii kama nilivyoeleza itaenda kwa mwezi mzima. Ni shindano la kushinda gari mpya aina ya Alteza ambayo imesajiliwa kwa jina lako wewe ambaye utakuwa unatusikiliza kupitia Wasafi FM 88.9, wewe ambaye utakuwa unatuangalia kupitia Wasafi TV na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Rahisi sana, kutakuwa kuna maswali ambayo yanaulizwa kupitia vipindi mbalimbali vya Wasafi Media kwenye radio, ambapo wewe huwezi jua swali litoka kipindi gani. Swali hilo linahusiana na vipindi vyetu vya Wasafi Media. Swali hilo linahusiana na vitu ambavyo vinafanyika kwenye kipindi ambacho kinaruka kupitia Wasafi Media. Huwezi jua Zembwela ataongea nini, huwezi jua Maulid Kitenge ataongea nini, huwezi jua Dida ataongea nini au The Switch wataongea nini. Wewe cha kufanya ni kusikiliza radio, ni kufuatilia Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, na utapiga simu kwenye kipindi cha The Switch saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Ukipatia swali utaingia kwenye draw ya kuteleza na Teza. Ukiwa na umri wa miaka 18 hadi 30, moja kwa moja utakuwa umeshaingia kwenye draw, na ukiwa Mtanzania utaenda kwenye hatua ya mwisho ya fainali ya kushinda gari mpya aina ya Alteza ambayo imesajiliwa kwa jina lako. Gari hii ni gari kali sana, na gari hii itakuwa inaonekana huko mtaani, mastaa mbalimbali utakuwa unatembea nayo. Kwa hiyo ukikutana nayo, lipige picha ya Alteza, liposti Instagram, alafu weka hashtag Teleza na Teza, tag Wasafi FM, tag Wasafi TV, tag Teleza na Teza. Zile posti kali zitakuwa zinapata repost, lakini pia utakuwa unapiga simu kwenye kipindi cha The Switch. Ukipatia swali vizuri unaingia kwenye draw ya finali ya kushinda gari mpya aina ya Alteza, Teleza na Teza, na hii ni kwa mwezi mzima. Kuanzia leo hii fuatilia sana vipindi vya Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kama nilivyosema, huwezi jua swali litatoka kipindi gani na linahusiana na nini. Wale ambao watakaopatia, tutatafuta washiriki ambao wataenda kwenye fainali ya kwenda kuteleza na Teza, ya kwenda kushinda Alteza. So cha kufanya ni kuendelea tu kusikiliza Wasafi Media mara kwa mara, lakini cha msingi uwe Mtanzania kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Nadhani sasa ni muda sahihi wa kuionyesha Teza yenyewe ikiwa imebrandiwa na washikaji wanaitwa Rider, ambao jamani wanyama sana, wanatafuta sifa sana kwenye kuupgrade magari, kwenye kubrand magari. Hata ukiwacheki Instagram Rider utaona unyama wao wanaofanya. So nadhani ni muda sasa hivi DJ nipate ngoma, nipate mziki, lakini pia Wale washikaji ambao wanahusika na mambo ya kulifunua hili ili kwa ajili ya kwenda kulipeleka kwa Watanzania, nadhani muda ndio huu hapa. So Watanzania wote na waandishi wa habari, kile chuma ambacho mlikuwa mnakisubiria kwa hamu kubwa, chuma chenyewe ndo hiki hapa, na chuma kimeingia. Teleza na Teza.
Omie.
Oi.
Mimi ngoja nipeleke mic kwenye nani bwana?
Kwenye
Kwenye mafla. Hebu puliza mwanangu.
the music.
Asante tena. Kidogo tena. Eh bwana. Hebu nikumbushe na mimi nicheze hii kitu.
Bado.
Nikumbushe jinsi ya kuweza kuipata Teza.
Bana, jinsi ya kuipata Iteza ni rahisi sana. Sikiliza Wasafi FM muda wote kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku. Huwezi jua swali litoka kwa Zembwela, kwa Maulid Kitenge, kwa Dida, kwa Charles, kwa Salma Dakota, kwa David au kwa Idris Kitaa. Huwezi jua swali litoka wapi. Swali litaulizwa kwenye The Switch saa 8 kamili mchana. Mtu ambaye atakayepatia hili swali ndio ataingia kwenye draw ya finali ambapo atateleza na Teza mwisho wa mwezi. Na by the way, sio mwezi huu tu, itakuwa ni kila mwisho wa mwezi kijana mmoja anateleza na Teza. Nikanyage
Kanyaga.
bana, chuma ndio hiki hapa kimeingia. Hiki chuma inabidi kama tupige nacho kidogo hapo, kama tutapata njia hapo, ngoja niwashie madude haya macho.
Eh bwana, Omie.
Macho mengi. Wanaweza wakasema itembei.
Matembezi yamekuwa kidogo sana kwenda kuzurura na kupiga misele yetu katika kupata 1 2 3 na kipenzi nani yule?
Kipenda Zuena la Azizi.
Sasa haya mambo kidogo yamepumzika na hatuyafanye. Sasa kwa kuwepo kwa watu wengi nyumbani, maana yake matumizi makubwa ya umeme na maji yameongezeka, ndivyo sivyo? Sasa sisi kama kipindi cha asubuhi Good Morning tumekuja na mpango kabambe kabisa. Wakati huku unateleza kupata Alteza, basi huku sisi kama Good Morning tutakuamsha katika mazingira ya kipekee sana. Cha kwanza tunakuhakikishia katika muda huu ambao uliokuwepo sio chini ya miezi miwili mpaka mitatu, tutawalipia bili ya maji wasikilizaji wote wa Good Morning. Katika kupambana na corona. Sasa wote, kwa maana ikiwa wewe ni mmoja kati ya wasikilizaji, namna pekee ambayo utaenda kusikiliza kipindi cha Good Morning, tutakuelekeza ni hatua gani ambazo wewe utapaswa kuzichukua ili kuweza kujishindia kulipiwa bili ya maji. Na ni rahisi sana, njia ni nyepesi, dhumuni ni kusaidiana katika wakati huu hapa. Kwa hiyo zoezi lako ni moja tu, wewe baba ya familia, mama ya familia, msela, ngoma ngumu kama mimi na vijana wengine, kama unatumia maji katika nyumba ambayo ulikuwepo nayo ama nyumba unayoishi na umeletewa bili, basi endelea kusikiliza Good Morning. Good Morning itakulipia bili ya maji katika muda usiopungua miezi miwili mpaka mitatu, na tumeiomba kampuni twende twende hivi kama sita sita hivi ili tuweze kuiondoa hii corona moja kwa moja. Lakini hatujaishia hapo, tumeenda mbali zaidi. Hii bili ya maji tutaomba, njia pekee ambayo tumeifikiria mbaba ni kwamba tutazihitaji zile bili kwa wale ambao watakaoweza kushinda lile zoezi, watatutumia hizo bili na sisi tutazilipa moja kwa moja. Hatukuishia hapo, kuna jambo lingine la kipekee kabisa muda huu hapa wa corona. Tunaamini nyumbani pale watoto wanaangalia sana series, mamovie haya na nini, wakina Mkandala Rufuvu akitamba pale, akwenda kule kwenda kuchukua na bunduki kubwa sana, anampiga bunduki ile ya tumbo. Sasa hizi zote sisi kama Good Morning tumeamua tuubebe umzigo kuwapunguzia machungu wasikilizaji wetu wa vipindi vyote vya Wasafi FM. Namna kipekee kabisa kila familia itajishindia unit 50 kutoka kwa Good Morning kipindi hiki. Makofi kwetu tafadhali. Namna ni pekee tu, na hii itaenda miezi miwili mpaka mitatu. Mimi napata faraja sana ninapoona management yangu inarudisha kile kidogo kwa jamii yake na timu nzima ya Good Morning ikiwa inafanya hivyo. Namna ya kipekee ni kwamba wewe endelea kusikiliza Good Morning na sisi tutakupa njia pekee ambazo wewe utaweza kuzifanya, na hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa, na namna pekee ambayo itakayotokea ni kwamba wewe utajishindia unit 50, unit 50 za luku yako, na sisi ndio tutakaokulipia. Tutafanya hivi miezi miwili mpaka mitatu katika muda wote tunaendelea kupambana na COVID-19. Na kama Hali itaendelea kuwa kama ambavyo ilivyo, maangalizi yataendelea kuwa mengi zaidi. Tunahakikishia tutaongea na uongozi wa Wasafi FM, Wasafi TV, tuongeze kidogo iwe miezi 6, ikiwezekana iwe 8, hata kama ikiwezekana iwe mwaka mzima, kwa sababu kwa taarifa ambazo niko nazo kuna unity zaidi ya 10,000 zimetengwa na management kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu katika muda huu hapa wa corona. Mimi naitwa Zembwela.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.